Ramani ya nyumba ndogo ya vyumba vitatu ya gharama nafuu. Kabla sijaendelea na yote, naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video hii unaweza tazama ili uweze kufikia watu wengi zaidi na zaidi. Tuendelee. Itazame vizuri sana muonekano wa hii nyumba, ni lazima utaipenda. Leo hapa kwa Mjenzi wa Nyumba, kama kawaida yetu, nimekuletea ramani ya vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba hivyo, chumba kimoja ni chumba kikuu, yaani namaanisha ni master bedroom, na vyumba viwili ni vyumba vya kawaida. Jumla ni vyumba vitatu vya kulala pamoja na sebule moja na dining na jiko, store, choo cha wote, yani public toilet, veranda mbili, yani veranda ya nyumba ya mbele, veranda ya mbele ya nyumba na veranda ya wani hii ya kuingilia mlango wa jikoni, kodo moja. Nyumba hii imedisainiwa kwa lengo la kutumia mtu mwenye familia iwe kubwa au ndogo, tena bila kubanana banana. Naweza kusema ni nyumba hii inamfaa mtu anayeanza maisha au aliyeanza maisha muda mrefu. Kwa mtu yote anaweza kuishi, inamfaa. Ni nyumba yenye utofauti mkubwa na zile zilizozoeleka mitaani. Ukiangalia nyumba yote ni nyumba ya kisasa sana na inavutia kutokana na jinsi ilivyodisainiwa. Nadhani wewe mwenyewe unaiona. Imedisainiwa kwa lengo, imedisainiwa kwa ubora wa hali ya juu, inatumia material kiasi sana. Ikiwa wewe kiwanja chako ni kidogo au kipato chako ni cha kawaida, hii nyumba inakufaa kwa sababu ya uchache wa material yatakayotumika. Kwa hiyo gharama za ujenzi hazitakuwa kubwa sana, na inahitaji mtu mwenye kipato cha kawaida au mwenye kipato kikubwa, na inatosha kwenye kiwanja cha mita 20 kwa mita 20 au zaidi. Unabakiwa na eneo dogo kwa ajili ya matumizi yako mengine kama vile parking ya magari mawili matatu hivi madogo, kiwanja ikiwa kama hivi kwa ajili ya matumizi yako mengine. Inatumia eneo la square mita 150. Ina urefu wa mita 13.2 na upana wa mita 11.9. Inatumia bloko 100, inatumia bloko 1400 za msingi, yani kwenye kujenga msingi inatumia bloko 1400 na bloko 2600 za kujenga kuta na kutungilia, au tunaweza kuita kukazia. Kukazia ile unapokuwa umeshakwisha kupiga makencha tu inafuata pale juu ni kukazia. Kwa hiyo yenyewe tofali zimejumlishwa. Jumla ya tofali zote zinazotumika kwenye nyumba yote mwanzo mwisho ni tofali za bloko 4000. Ikiwa wewe utatumia tofali za kuchoma, hapa sina mahesabu yake. Kwa hiyo sijapigia mahesabu tofali za kuchoma hapa, utanisamea kwa hilo. Inatumia mifuko 35 ya sementi kwenye ujenzi wa msingi. Ya msingi pekee yake unatumia mifuko 35 na mifuko 38 ya sementi kwenye ujenzi wa kuta huku juu, na mifuko 12 kwa kazi yote ya zege. Ile kazi ya kumimina zege kwenye nguzo, kwenye beam inatumia mifuko 12 na kwa slabu. Jumla ya mifuko yote ya simenti ni mifuko 85, inakuwa imemaliza kazi yote ya ujenzi. Inatumia nondo 40 za milimita 12 kwa hatua zote. Mchanga tipa 3, kokoto tipa 1, na inatumia bati pisi 70 zenye urefu wa futi 10. Vipimo vya paa vimezingatiwa kutokana na ukubwa wa nyumba ili nyumba iweze kuwa na muonekano mzuri. Pia madirisha, nguzo, ngazi na ukubwa wa vyumba vipo katika vipimo standard vinavyokubalika kitaalamu, na hata muonekano wake wa nje ni wa kuvutia sana. Kama wewe mwenyewe unavyoona, najua unajionea vizuri. Imefika wakati ule sasa tuache ujenzi wa kujenga kwa mazoea. Jitahidi kuwa wa tofauti mtaani kwako, hata kama huhitaji nyumba zenye mambo mengi. Ubunifu ni muhimu ili uweze kuwa na tofauti na nyumba nyingine katika mtaa unaojenga. Tofauti hata ikiwa ni kidogo tu, basi huwa ni vizuri sana. Sio nyumba zinakuwa kama nyumba za kota bwana, hazipendezi. Na ramani ya hii nyumba ipo na imekizi vigezo vinavyokubalika na serikali ili uweze kupata kibali cha ujenzi kwa wale waliopo mijini. Na hii nyumba ina full budget kuanzia msingi, Yaani ujenzi wa msingi hadi paa. Ikiwa unahitaji, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hizo unazoziona ili uweze kuipata na utapata bajeti yote ya hii nyumba na kutumia kwa njia ya WhatsApp au Telegram au email. Ndio njia rahisi ambazo unaweza kutumia ikiwa wewe uko mbali na mimi nilipo kwa wakati huo. Kwa elimu zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare account hii ya Mjenzi wa Nyumba. Pia unaweza kunifuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina moja tu la Mjenzi wa Nyumba. Natoa ushauri bure kabisa. Kwa msaada zaidi wasiliana na mimi kwa kutumia namba hizo unazoziona. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa video zaidi na zaidi. Shukran.